Kwanza watu wanatakiwa wajue kwamba I'm not single. Sijawahi kuwa single. Ya kwanza, amani ya moyo, hata akinichiti sijui. Ya pili ni kwamba kwenye event kama hii nakuwa niko peke yangu, yeye kalala nyumbani, kwa hiyo nakuwa kidogo nampa pressure kidogo. Wanakosea kwa sababu mimi sijawahi kuacha kuwa sawa na baba mtoto wangu. Yule ni baba mtoto wangu, haitakaa ifutike. Yaani kitu ambacho watu wanatakiwa wajue. Yaani yule ni ndugu yangu daima.